Nilikuja mimi hapa jana, lakini nilikuwa nataka kujua mgonjwa hali yake. Nilivyofika hapa, hali yake nilivyoiona na kwa maelezo yake nilivyopata, kiukweli nilijisikia vibaya sana. Mimi nikaamua kumuuliza mama baadhi ya maswali. Huyu mgonjwa mwenzetu umehangaika naye mpaka wapi? Mama akasema wamefika mpaka Ocean Road kwa maelezo yake. Lakini nikamwambia kutuambia tu umefika mpaka Ocean Road, lazima tupate uthibitisho. Tuonyeshe hizo document zinazoonyesha wewe umefika Ocean Road na huyu mgonjwa. Sikupata hizo document. Nimepekua kama ambavyo nyinyi mmepekua hapa. Sikutaka niongee mwanzo. Nilitaka nyinyi wenyewe muone. Nilipekua hiyo file, sikuona mimi hiyo document ya Ocean Road. Nikamrudia tena mama nikamwambia document ya Ocean Road iko wapi? Akasema iko na dada yake Mwananyamala. Nikamwambia mama, mimi kiukweli maelezo yako ya kwamba mgonjwa yuko hapa afu document ya hospitali inakaa Mwananyamala nakuwa sielewi. Kwa mfano huyu akizidiwa ghafla, ina maana mumngoje mtu aliyoko Mwananyamala ndo aje na hizo document apelekwe huyo hospitali, kwa mfano ikitokea ghafla amezidiwa. Kwa kweli mama akaniunganisha na dada yake mgonjwa. Nikamwambia wewe mwambie aje alete hizo document, mimi jioni nitarudi. Ni kweli niliondoka mchana, lakini usiku nirudi hapa. Nimerudi hapa kama saa 2 na madakika, saa 2 usiku. Nimerudi saa 2 usiku hapa nikitegemea dada atakuwa amekuja na hizo document. Nikaja moja kwa moja kumhoji mama. Mama akasema document hazijafika, anasema ziko hapa hapa. Nikaamua kuongea sasa na dada kwa simu ya mama. Nikamuuliza tunahitaji hizo document kama unazo huko.
Bwana huyu mheshimiwa mbunge
Akasema kila kitu kiko hapo.
viti maalum kutokea Zanzibar.
Nikamuuliza mama, hizo document? Anasema ziko hapa. Dada anasema ziko hapo hapo na ziko na mgonjwa, labda kama mama ame misplace. Nikaambia mama, kuna mahali pengine ambapo hizo document zipo tofauti na hizi ambazo mimi naziona? Akasema ni hizo hizo, hakuna mahali pengine kwenye document. Nikaambia basi hapa hakuna userious wa kuangalia mgonjwa. Kwa hiyo mimi ninachoomba, huyu mgonjwa kesho tuanze naye hospitali. Naomba tuanze naye kwenda naye hospitali huyu mgonjwa kesho asubuhi, lakini hatuwezi kwenda sisi na huyu mgonjwa bila wanafamilia.
Anawakilisha wenzake.
Nikaambia naomba dada yake kesho aje hapa asubuhi, tuondoke naye sisi tuende naye hospitali, popote pale hospitali yoyote tuende naye.
Amekuja na wakalimani, lakini pia na jopo zima ambalo tumeongozana nalo pamoja na waandishi wa habari na pamoja na mheshimiwa mbunge, lazima waandishi wa habari wawepo.
Kiukweli majibu ya dada hayakunifurahisha. Mama, unakumbuka alinijibuje dada?
Na amekuja kwa ajili ya huyu.
Aliniambia inategemea atakavyoamka asubuhi ndo atatujulisha atafika hapa saa ngapi. Nikamwambia unajua hospitali kuna kuchukua namba ili tuweze kutibiwa labda kwa wepesi na kwa haraka. Naomba ufike asubuhi sana ili tuweze kufanya nini? Kupata namba mapema. Sisi tuagize mtu akachukue namba ili tuendelee na matibabu tutakapofika naye mgonjwa. Akasema kadi za kila kitu na kila kitu kiko kwenye hiyo faili ambayo ndio hii. Ehe, anasema chukueni humo humo. Nikamwambia hatuchukui sisi bila wewe. Wewe lazima uwepo, wewe mwanafamilia, wewe ni dada yake, lazima uwepo. Akaniambia mimi inategemea nitakavyoamka ndo nitakuja mimi asubuhi. Yaani atakavyoamka yeye kule inategemea atakavyoamka. Kwa kweli mimi hiyo kitu haikunibariki sana.